Kusema ukweli, hii haikubaliki. Yaani hata kama angekuwa ni yeye mwenyewe ikatokea akafika hapa akakuta watoto wako wanafanya haya hivi, kesho unaenda kuzungumza nini kwamba Mama Samia anaupiga mwingi? Lakini hili ni watu wachache tu wanaoamua kutengeneza mazingira ya kwamba bajeti haitoshi. Mimi naomba niseme si kwamba bajeti haitoshi, ndugu zangu. Tunafikia hatua mtoto kama anaanza kusoma na kuandika, anaanza kuandika kwanza kwa kuchukua majivu na kuweka chini, kwamba yeye mwenyewe tayari mtoto kama
Akaya akali
Naomba buru.
huyu mtoto baba yake na mama yake walikuwa wanajitahidi kumfulia nguo vizuri, lakini anapofika shuleni, mahala ambapo ndiye angejifunza usafi, anachukua kwanza majivu, anatengeneza mahala pa kuandikia.
Alafu magoti wanachoka tu. Kwa hayo majivu wanatoka nayo makwao.
Kila siku ni zoezi, maana ndio ubao wenyewe huu. Lakini wanafanya vizuri bado ni ya kwanza, lakini wanafanya vizuri.
Haya, labda tukuombe sasa mkurugenzi, wewe na kuahidi basi kwamba kwa hali hii wewe unafikiri nini?
Hivi wanajua, lakini hii kwamba hii kitu ipo. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwanza nani, nachukua nafasi hii kusikitika hali hii. Hii sio hali ambayo tunapaswa kwenda nayo. Mimi naahidi kwamba tutalificha kwa mkurugenzi aliyenituma, lakini pia tutahakikisha kwamba tumelifanyia kazi ili angalau watoto wapate darasa na wale ambao hawana madawati angalau basi hata kama sio kutatua tatizo basi angalau tupunguze kwa kiasi kikubwa.
Wako 400 humu, wamesema wako 400.
Hiyo ndio ahadi yangu.
Mkurugenzi, tumeamua kuyasema hayo ili ujue.
Sawa
Sasa hivi mzazi yoyote ambaye anazuia mtoto wake kwenda shule anashtakiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
sawa kabisa.
Lakini hebu angalia watoto ambao wazazi wao wameruhusu kuwaingiza shuleni, mateso wanayoyapata wakiwa shuleni.
Sawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa nilizozipata hapa ni sahihi kabisa.
Manake hili ndio darasa hili, mvua ikinyesha hakuna cha kuandika, manake wanarudi nyumbani.
Sawa kabisa.
Haya, tushukuru Mungu kwamba leo tumefika, jua liko linawaka. Mvua ingekuwa imeweza kunyesha leo, hivi vibao vyao si vingeandika nini?
Lakini Mheshimiwa, nimeambiwa kwamba kuna shule nyingine inajengwa huko. Kwa hiyo.